Naam, fungua nami katika kitabu cha Petro wa pili, kitabu cha Petro wa kwanza, kitabu cha Petro wa kwanza, 1 Peter chapter 5 verse 6 and verse 8. Ukikumbuka kwamba wakati uliopita, mpendwa msikilizaji, tuliweza kuguzia hiyo chapter 5, tukasoma verse 9 and 10. Na kwa leo basi niruhusu tusome pale katika 1 Peter, turudi nyuma kidogo, mstari wa 6 na wa 8. 1 Peter chapter 5 verse 6 and 8. Biblia yangu inasema hivi katika mstari wa 6 kwamba wa 6 hadi wa 8 nini? Kwamba basi nyenyekeeni chini ya mkono wa enzi wa Mungu ili awainue wakati ufaao. Mwekeeni matatizo yenu yote, maana yeye anawatunzeni. Mwe macho, kesheni, maana adui yenu Ibilisi huzunguka zunguka kama simba angurumaye akitafuta mawindo. Naam, naposoma pale mpendwa msikilizaji, nikawa tafakari tu jambo moja. Ukiangalia katika mstari wa kwanza ambao tumeusoma, si wa kwanza katika kifungu bali ni mstari wa 6, ni kwamba basi nyenyekeeni chini ya mkono wa enzi wa Mungu ili awainue kwa wakati ufaao. Mungu ambaye atatuinua kwa wakati unaofaa, kumaanisha kwamba kuna wakati usiofaa na kuna wakati unaofaa. Ukiinuliwa kabla wakati wako, ukiinuliwa kabla wakati ufaao, mpendwa msikilizaji, kuna uwezekano kwamba, maana umeinuliwa wakati usiofaa, kuna uwezekano kwamba kuinuliwa kule kuletea mashida ama matatizo, maana baraka za Mungu hazina majuto. Lakini napofika mahali umeinuliwa wakati ambao haufai, wakati ambao si sawa, unakimbia. Unajua watu wengi tunapenda shortcut sana, tunataka vitu za hapa hapa haraka haraka, na mara nyingi utapata kwamba huo ndio utajiri ambao unatuua. Kuna mtu mmoja alisema kwamba kuna mtu mmoja ambaye ni shuhuda ambao nilipata kusikia tu, ni mtu mwanaume ambaye alikuwa ameoa na akawa kwa haraka tu akapata gari. Of course akaenda akashinda, akashiriki mashindano fulani, akashinda gari. Na aliposhinda gari akienda kanisani, mhubiri akihubiri akasikia sauti inamwambia, of course si mhubiri alimwambia, akasikia sauti ikimwambia, huyu sasa mwenye alikuwa amepata gari ni mshirika tu kanisani, akasikia sauti inamwambia, peana hilo gari, toa hilo gari kwa huduma, kwa kanisa. Naye akasema, hai gari, nimepata gari juzi tu, nimeshinda gari, nitoe. Akakataa. Akasikia akakataa. Hata siku moja akasema, Mungu ni mwongo. Akaulizwa, akarudi akanyamazia. Na kukuuliza akasema nini? Mungu mwongo kwa nini? Yaani watu hawaelewi. Na mwishowe akaongea na mke akamuuliza, ulikuwa unasema hivyo kwa nini? Akamwambia, hapana, unajua nilisikia sauti ikiniambia nitoe gari. Akakataa. Na akakataa katakata. Wiki moja ikaisha. Kabla iishe, huyo ndugu mzee akahusika kwa ajali mbaya. Na alipohusika kwa ajali mbaya aliaga. Alikufa. Aliyekuwa anatoa ushuhuda huu ni mkewe, akisema kwamba alisema hivi na akakwamilia, akakataa gari, stoi hiyo gari, na akakwamilia. Sisemi kwamba ukipata kitu yafaa utoe, lakini ni vema kusikiza sauti ya Mungu. Kwa hivyo yeye akakwamilia, akaona hilo gari basi haifai, atoe. Na mwisho wake kulifanyikaje? Kumbe Mungu alikuwa anamwambia, hey, hili limekuja kama jeneza kwako, limekuja kama ni kama ndio kifo kwako, litoe kwa kazi ya Mungu, litoa hili gari. Lakini naye hakutaka kusikia. Mwishowe lilimpeleka kaburini mapema. Mpendwa msikilizaji, twahitaji ndio vile ambavyo twahitaji, lakini kwa wakati ufaao. Ni ombi langu kwamba Mungu nipe utajiri, lakini kwa wakati ufaao. Mungu mpe huyu msikilizaji utajiri, lakini kwa wakati ufaao. Mungu tuinue kwa wakati ufaao, maana Mungu akiniinua ama akuinue kwa wakati usiofaa, hakitakufaidi chochote. Ni kama mtoto mdogo, mtoto ana miaka 12 aseme mimi nataka kuoa, nataka kuolewa. You know, kuoa na kuolewa si vibaya, lakini wakati huo si wakati unaofaa kuoa wala kuolewa. Hata shule ukiangalia vizuri utapata kwamba hata shule hajamaliza. Kwa hivyo akisema nataka kuolewa akiwa na miaka 12, hiyo haita make sense. Kwa hivyo Mungu hutenda na baraka zake zina utamu wake iwapo zitakuja kwa wakati ufaao. Labda kuna kitu ambacho umetamani Mungu akutendee na kuna venye unaona hakitendeki, kuna venye unaona havienendi vile ambavyo unataka, lakini si wakati ufaao. Shida ni kwamba kwa wakati ufaao, at the timing, the right timing, you know, God's timing is the best. Na wakati mwingi tunataka vitu tupate hata kama si wakati wa Mungu.
Tuko na haraka tu ya kupata kile ambacho tunahitaji, lakini acha nikwambie, unaweza ukapata kitu kikakuangamiza wewe, kikaniangamiza mimi, iwapo sitakipata kwa wakati unaofaa. The key thing in life, the key thing in our promotion life, the key thing in our increment ni wakati wa Mungu, wakati unaofaa. Ukifika mahali hata uanze ujenzi wa nyumba kwa wakati usiofaa, nafikiria hutamaliza. Kwa nini? Kwa sababu wakati mmoja nikawa nasikia mmoja akisema, akitoa ushauri, anaambia mwenzake, hapana, fanya hivi. Ukitaka kuanza kujenga nyumba, badala uanze kujenga ukiwa na material kidogo, leta material zijae. Zikishajaa, anza ujenzi, nyumba itaenda kwa haraka. Lakini ukileta material kidogo, utafanya maliza foundation, pesa ziishie pale, ukae ukakae, uende uanze ufike kwa wanaita lindo ama whatever pale juu ukwame. Si vibaya, utakuwa unasonga, lakini kwa yule ambaye ataanza wakati unaofaa atamaliza hivi tu haraka, kwa sababu alianza wakati unaofaa because alikuwa ready na material na kila kitu. Sisemi kwamba kuanza hivyo kwenda polepole ni vibaya, ni vizuri pia, lakini ukianza kwa wakati unaofaa hata stress haitakupatia. Maandiko yanasema pale katika mstari huo wa 6, acha tubakie pale, labda taendeleza zaidi kesho, kwamba katika mstari wa 6, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa enzi. Kile kitakusaidia ili uweze kuinuliwa kwa wakati unaofaa ni kunyenyekea. Mbona Biblia inaongea kuhusu kunyenyekeeni? Kwa sababu unaponyenyekea, ukisikia sauti ya Mungu, hutakuwa na kiburi, hutakuwa kichwa ngumu, bali utasikia sauti ya Mungu ni unyenyekee, useme wakati wangu hujafika ama wakati wangu umefika. Unaponyenyekea, you'll be sensitive kwa sauti ya Mungu. You'll be sensitive to know kwamba wakati wangu umefika ama hujafika. Kwa hivyo popote pale ulipo, the key thing ni kunyenyekea. Cha muhimu pale, cha mno pale ni kunyenyekea tu chini ya Mungu. Soma neno, omba. Usifanye vitu vya ajabu ajabu tu, usikimbilie. Muulize Bwana kabla uchukue hatua yoyote, mwambie Bwana, Bwana, kama Daudi alivyokuwa akifanya, naenda vitani mfalme, nitashinda? Je, should I go ahead ama niachane navyo? Kazi yako ni kubishana tu na kila mtu kwa ploti, bishana kila mtu kanisani, bishana kila mtu kazini. No, sio hivyo. Uliza Mungu, enda kwa unyenyekevu, nyenyekea chini ya mkono wa Mungu, na bila shaka ushindi utakuwa ni wako. Mungu akutende wema, mpendwa msikilizaji. Let us pick it from there tomorrow tunapoendelea zaidi. Lakini kando na hayo yote, wacha tuzidi kumtumainia Bwana na atatenda wema. Wakati wa Mungu ndio unafaa. Labda hujapata kile ambacho unatamani kupata, usikate tamaa. Labda ni kwa sababu wakati ufaao haujafika. Usikate tamaa. Mungu, tunasema ni asante kwa neno lako. Bwana, nenda pamoja nasi, tusaidie, tuzidi kunyenyekea chini yako, tuzidi kusikiza sauti yako, na tuzidi Baba kutafuta katika kila jambo. Tukutangulize katika njia zetu zote, na Baba tukapate kuona ushindi wako, maana wewe ni mkuu. Asante Bwana, maana ni katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu akutende wema. Na kwa wale ambao wanasikiliza kwa radio, make sure umeenda pale kwenye YouTube, tafuta ujumbe, na jumbe nyingi pale za himizo, zitaweza kutia moyo. Make sure umeenda pale, ukishatafuta Victor Mandala Himizo, alafu kama leo of course inaongea kuhusiana na nyenyekeeni mbele za Mungu, kuhusiana na wakati wa Mungu ndio ufaao. Kwa hivyo ukiangalia tu wakati ufaao, wakati Google tu Victor Mandala Himizo wakati ufaao, unapata ujumbe wa leo. Ama ukiandika tu himizo utapata himizo nyingi pale. Victor Mandala Himizo utapata himizo nyingi pale. Na make sure umesubscribe. Baada ya kupata pale umetiwa moyo, subscribe, alafu kisha subscribe unaweza copy the link, share kwenye mtandao, uzidi kuwa baraka kwa wenzako kwenye mtandao. Kwa hivyo Mungu akutende wema, make sure umesubscribe. Na wale ambao kwenye YouTube tayari unacheki pale hapa chini tu kuna neno subscribe, make sure umesubscribe, alafu na click the bell button ili ukuwe informed any other time tuweka pale ujumbe. Tuzidi kuhubiri injili katika kona zote, kwa mtandao, kwa YouTube na vile vile kwa redio na kila mahali, ili injili ya Bwana ipokelewe kote kokote. Mungu akutende wema katika yote. Mungu ni mwaminifu. Wakati ufaao ndio wa muhimu zaidi. Kumbuka kusubscribe. God bless you. Amen.